Kwa nini nimeumia Pantev kuondoka Simba? Kama unaitathmini vizuri Simba, Simba ina shida ya mwalimu. Simba ilikuwa haina shida ya mwalimu. Simba ina shida zake nyingine. Kati ya makocha ambao walikuwa wananiumiza kichwa wa timu pinzani ni Pantev. Shekhe yule ujue mwalimu yule. Hiyo serious nakwambia. Ile kimbinu. Mwalimu mwenye mbinu, mtaalamu, mtashi, yule mwalimu hatari. Inayo shida nyingine. Na hata hawa ambao wana afya ya akili wako baadhi wameshtuka juzi kwenye mkutano kwamba ule mkutano ulivyoendeshwa na mwenyekiti ulivyozimika ukawaka akawa hayupo baada ya lile dua. Kuna baadhi ya wenye utindio wa ubongo watakuwa wameshtuka changamoto ya Simba ni nini, watakuwa wameshashtuka. Na sio tu kwenye mkutano, hata wakati mnaenda kuipokea timu ya airport, baada ya kuipokea ile timu, alivyokuja kuongea mwenyekiti wa bodi, unajua kabisa mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu lao moja. Maana yake nini? Bodi na hii timu ya wanachama maana yao lao moja. Unajua kabisa hapa kuna shida mahali. Shida ipo sehemu hii. Si umenielewa? Kwa hiyo walioenda kwenye mkutano, watu wa Simba wananielewa, yani hakuna kolo ambaye labda kolo alobaki nyumbani ambaye atakubishana tu. Lakini kolo aloenda kwenye mkutano atajua Pantev hana shida. Pantev kama anaweza akapanga timu akaweka hakuna striker, maana yake kuna mbinu anazijua za kina Pep Guardiola. Guardiola ana uwezo wa kuchezesha hivyo. Yaani Pep Guardiola mpaka unamwona anamchukua anachezesha bila striker. Anajua, na kuna siku anacheza bila kiungo mkabaji Pep Guardiola. Wekewa Matola mwenye vyeti na huyu Pantev ambaye hana vyeti. Alafu uambiwe mwalimu gani ana mbinu za hatari. Kama utaondoka na Matola umuondoe Pantev. Ni akili mbovu tu ya viongozi wao. Wale wameamua kumwangushia jumba bovu. Mashabiki wa Simba wanatakiwa wanyanyuke, waamke. Kama bado tuwapeleke Mirembe basi, kama kweli wana tatizo la afya ya akili. Lakini mtu yule kaangushiwa jumba bovu, kila mtu anajua kabisa huyu kaangushiwa jumba bovu. Hivyo video analyst wa nini? Huyo kocha mkuu anayekuja, kwani hawezi kufanya mazoezi na timu akamuona fullback wa kulia Kapombe na Duchu, akajithibitishia kwamba mmoja wapo ni bora, akamtumia? Ni uhuni tu kutafutia na riski zisizokuwa na sababu.